Okay, Cloud, karibu sana Tanzania. Tumekufahamu kwa muda mrefu sana na mwaka jana ulirudi kutoka Sweden tukakupokea. Mwaka huu tena mwanzoni kabisa hapa tumekupokea. Hizi ngingia toka ingia toka hizi zikoje? Kuna mpango unaendelea kutoka Sweden kuja Tanzania?
Na ni neema, niseme ni neema. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niliondoka kipindi kile salama na leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuja tena nyumbani salama. Hii ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na safari yangu ilikuwa ndefu sababu nilitokea Sweden nikafika London nikakaa kidogo kama baada ya siku mbili tatu, nikatoka London nikaingia Dubai tena tena ndio nikaja zangu nyumbani Tanzania. Na ujio wangu huu kuna jambo nataka kufanyika, na kwa sababu bado halijakuwa kwenye lina maandalizi yake, kwa hiyo wale wadau walisema kwamba nisifunue sana vitu vya undani, nikatoa ule utamu wa siku yenyewe ambao waandishi wa habari wote wataalikwa na watakuja kuona ni kitu gani ambacho tena kimemrudisha Bwana Cloud nyumbani kwa mara ya pili. Kwa hiyo mimi nataka tu kwamba kuambia kwamba mashabiki zangu, tulikuja kama mwaka jana, tulishiriki kidogo kibaadhi ya vipande kidogo katika tamthilia ya Huba ambayo ilikuwa inasimamiwa na ndugu zangu wale ya kampuni ya Big One chini ya director na mkurugenzi Aziz, na nilifanya kidogo sana kusema la ukweli, lakini kwa sasa wengi watashangaa, Cloud vipi, mbona mvi na hatuja kuzoea hivyo. Lakini huu ndo uhalisia wangu kama Cloud kwa umri nilionao kwa sasa, mvi tayari unaitika, lakini inafika mahala mtu inabidi uondoe ule mvi ili kidogo kutaka uwe hutaki uzee. Lakini sasa kutokana na hii kazi nakuja kuifanya safari hii, nalazimika kwa kwenye hali kama hii. Kwa hiyo na imani sana wadau wangu, mashabiki zangu, na imani sana safari hii wanaweza wakapata kitu ambacho walikimisi kwangu mimi kwa muda mrefu sana, na imani.
Okay. Mara kadhaa tumezoea kukuona ukiwa na shemeji yetu. Hata tulipokuja kupokea mara ya mwisho tumepokea shemeji yetu bashasha za kutosha, alikuvisha mpaka jezi ya Yanga. Safari hii tunakuona uko peke yako. Je, yupo Tanzania au umemwacha Sweden ulikotoka?
Nadhani kama uliwahi kushuti hizi picha zako, uliona kuna begi zaidi ya 7.
Nimeziona.
Sasa na mimi sio mfanya biashara, jiulize kwa nini hizi Cloud mabegi 7 na uko peke yako. Kwa hiyo mimi nimetangulia na mama yuko njiani.
Okay.
Sema nimemwacha kidogo London, ana mambo kidogo ya kikazi zake na biashara zake. Kwa hiyo tukijaliwa tumtegemee pengine mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani, kwenye Ramadhani ya tarehe 25 au 26 lazima aje tufurahi wote.
Okay.
Si unajua ndio ubavu wangu ule.
Kabisa.
Sema yeye amenitanguliza kwanza nije niweke mambo sawa. Alafu yeye anakuja mama kama kawaida.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania Cloud kwa ujio wako kutoka Sweden hii leo.
Asante sana. Mimi nataka niwaambie mashabiki zangu wote wa tasnia za filamu, tamthilia. Sasa nimerudi nyumbani rasmi kwa ajili ya kazi. Mwaka jana nilikuja kama kuja kuangalia mazingira. Unajua baada ya miaka 10 ndo nilikuja kipindi kile mwaka jana kuja kuangalia network zikoje. Kwa watu walijua Cloud tukashiriki Huba basi kakimbia. Hapana. Ule muda niliokaa wa wiki tatu mbili nilimechunguza chunguza baadhi ya vitu vingi vinaendelea, nikaangalia wapi kuna faida, wapi kuna hasara, wapi pa kuongeza, wapi pa kupunguza. Sasa nimerudi kwa kazi. Nataka tu kuhakikishia kwamba ndugu zangu, kipindi hichi si tena Cloud wa mwezi mmoja. Nitakuwa kidogo hapa nyumbani kwa miezi kadhaa, sisemi miezi mingapi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa nyumbani kwa miezi kadhaa ya kutosha kwa make sure kwamba nafanya hiyo kazi, na si moja tu, zitakuja nyingi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Lengo ni kutaka kuifanya hii amsha amsha iende vizuri, kwa sababu watu wanataka kuona na sisi watu wa zamani tunafanya vitu vile ambavyo watu wanavimisi. Isiyo tu kama kwa wale wenzetu Bongo Flava wengi wamekata tamaa, vijana tu wanachipukia, lakini Bongo Flava wa zamani wengi kama vile kidogo wanapata pata baridi, lakini wako wengine na wao wanajitoa toa muhanga vile vile. Sasa na sisi waigizaji wa zamani nataka na sisi tuoneshe kwamba jamani, wanasema jungu kungu, Kiswahili kinasemaje?
Jungu kuu liko sokoni
kabisa. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu mashabiki zangu tukae kwa mkao wa furaha na mkao wa amani, tusubiri kazi zinazokuja za Cloud 112. Lakini bila kusahau mkurugenzi wangu, director wangu Azizi, yeye ndo ana jambo lake kubwa, naye anakuja kulifanya siku hiyo. Siku kifika siku rasmi tutakuja kuona ni kitu gani, maana waandishi wa habari tutakuwa tutawaalika na mtaona ni kitu gani kinakuja kufanyika hapa inshallah.
Asante sana.
Thank you.